Fadhila za Punda, Rachel Wangari, Mtiririko. Lilia anagutuka kutoka usingizini kwa hofu. Anamsubiri mumewe Luka. Amelala kochini ili amfungulie haraka. Anagundua kwamba bado hajafika kama alivyodhania, lakini hili halimpunguzii hofu, kwani anahakika kuwa atakuja tu, tena kwa hasira tele kwa kukosa kupokea simu yake ambayo ilipigwa akiwa bafuni. Ni saa 4 za usiku na watu wamelala. Samahani, ni saa 8 za usiku na watu wamelala. Anafahamu kuwa mumewe haji na kuamua kuelekea kitandani kulala. Anapita kwenye kioo kilichopasuka tokeo la pigo moja la awali la mumewe. Anajiona alivyobadilika, kovu shavuni na donda linaloelekea kupona kipajini. Anakumbuka uso wake awali ulivyokuwa laini na wa kupendeza na kushangaa hasa sababu ya Luka mumewe kubadilika na kuwa mkali hivi. Hatimaye analala. Tunarejeshwa awali Lilia alipomwona Luka mara ya kwanza katika kanisa la babake. Alipoingia ghafla tu, alilazimika kukaa karibu na Lilia kwa kuwa ndipo palikuwa na nafasi. Alivaa mavazi ya kimaskini, lakini alipoomba kuimba alisikia sauti yake iliyokuwa tamu ajabu, iliyompendeza hata babake Lilia. Babake Lilia ni mjane kwa miaka 3, lakini kila mara Lilia anamuondolea mawazo ya marehemu mkewe, kwanza kwa jinsi wanavyofanana na pia kwa ule ulimi wake usiotulia. Anamweleza kuhusu Luka na sauti yake ya kipekee. Anapomsumbua kuhusu kijana huyo, anaamua kumwalika ofisini Jumapili inayofuata. Mhubiri anajuta kuchelewa kupata mtoto mwingine kabla ya mkewe kufariki kwa ajali. Shinikizo la kuoa tena haliridhii, kwani haoni yeyote anayeweza kujaza pengo la mkewe. Anampa mamake Luka kazi ya kusafisha kanisa, naye Luka anajiunga na shule ya msingi kwa hisani ya mhubiri. Anaondokea kuwa mwerevu. Urafiki wake na Lilia unamtia mchungaji kiwewe, na hivyo anamtuma Luka kwa mhubiri rafikiye upande mwingine wa nchi. Urafiki wao haukatishwi na hili. Wanazidi kuwasiliana kwa simu na barua. Wanakutana tena katika chuo kikuu kimoja. Baba anamwonya bintiye lakini hamsikilizi kutokana na mapenzi. Lilia anamkumbusha babake kuhusu amri ya Mungu ya mapenzi. Luka anamsisitizia kuwa ana nia safi kwa mwanawe na ataka kumuoa. Japo hisia fulani zinamfanya kutomwamini Luka, hana ushahidi na pia hataki kumvunja moyo bintiye. Anawapa baraka zake. Wakati huu Lilia ni meneja wa benki moja. Luka anaongoza mahubiri kanisani kutokana na uzee wa baba Lilia, mhubiri mkuu. Kanisa linakuwa na kufurika hadi mahema kuongezwa. Baba Lilia anafariki na Luka anachukua uongozi kamili wa kanisa. Anamshinikiza mkewe kuacha kazi ili atunze fedha za kanisa, japo kuna mhasibu anayefanya kazi nzuri. Anamtaka kukaa nyumbani na kuandamana naye anapohitajika. Umaarufu wa Luka unazidi hadi anafika Ikulu. Luka anaamua kuingilia siasa japo mkewe hapendezwi. Anauza kanisa lakini Lilia ananyamaza kulinda ndoa. Kampeni zinamchosha Lilia hadi siku moja anapokataa kabisa kushiriki akiwa na ujauzito wa miezi 4. Luka anaudhika na kuondoka nyumbani. Jioni ya siku inayofuata anapelekwa hospitalini na majirani kwa kupoteza ujauzito. Luka anahuzunika sana kwa kuwa hataki kuwa mzazi wakati wa uchaguzi. Luka anafaulu kuwa gavana lakini anawasahau wananchi. Anakuwa mzinzi. Anapohamia kasri la gavana, anamsahau mkewe na kumtaka kubaki vijijini ili awe karibu na raia. Anamtembelea mkewe wikendi, anapata taarifa kuwa mumewe ana vimanda.
Lakini haamini hadi anapomtembelea ofisini bila habari na kumpata mwanamke mwingine. Wanazozana na kuamrishwa arudi nyumbani, jambo analotii. Jioni hiyo Lilia anapigwa na kuonywa vikali dhidi ya kwenda ofisini bila idhini ya mumewe. Hatimaye anaishia kutawishwa, haongei na watu kwa hofu wa kupigwa. Anamwona mumewe akiandamana na yule mwanamke aliyepata ofisini, anayetaniwa kuwa mshauri wake. Wakati mmoja anaamua kuripoti polisi. Anapofika anapelekwa kwa mkuu wa kituo. Mkuu huyo anaposifia ukarimu wa mumewe waliyekuwa pamoja wiki jana, anajua kuwa hatasaidika. Anadanganya kuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja na kujiendea. Anapotoka kwa hofu akijua Luka ataambiwa. Anatoka kwa hofu akijua Luka ataambiwa. Siku mbili zikapita, kisha siku ya tatu ndipo akakosa kupokea simu yake, naye Luka akakosa kufika. Luka anafika siku tano baadaye au baada ya Lilia kutembelea kituo cha polisi na kumpiga vibaya hadi anapoteza fahamu na kutoweka. Anaiona simu yake chini na kuichukua na kumpigia mama mkwe na kuzirai tena. Anapopata fahamu yuko mikononi mwa mama mkwe anayemhudumia. Anamlaani Luka kwa anayomtendea mkewe licha ya fadhila za baba Lilia kwake. Kwa hivyo mama mkwe au mamake Luka ndiye analaani Luka kwa anayomtendea mkewe licha ya fadhila za baba Lilia kwake. Anampigia Luka na kumwamrisha atume ambulensi, akimtishia kupiga simu polisi na kituo cha habari. Anakataa na kuendelea kumshughulikia mkaza mwanawe. Anakata na kuendelea kumshughulikia mkaza mwanawe. Kabla ya fahamu kumtoka, Lilia anasikia mlio wa ambulensi. Anapogutuka anajipata peke yake kitandani kwenye chumba cha hospitali. Mama mkwe anamtembelea kila siku kumuuguza, wala hajamwona mumewe. Siku ya nne anamwona mtu kando yake, hamtambui kwani amefungwa bendeji usoni, nao mguu umeinuliwa. Mama mkwe anapokuwa anaelekea kwa kile kitanda, akija anawahudumia wote wawili. Anamrejelea kuwa gavana, lakini Lilia haelewi ni gavana yupi na kwa nini wamo chumba kimoja, naye mama mkwe hana nia ya kumweleza. Mgonjwa mwenzake anaanza kutembelewa na marafiki na wafanyikazi waliokunja nyuso. Anawasikia wauguzi wakisema huenda asitembee tena kutokana na ajali aliyopata ambayo nusura imwangamize. Lilia anaelewa mambo siku ya nne, mama mkwe anapofika na kumwita mgonjwa kwa jina Luka. Anamweleza kuwa kiruka njia wake aliondoka baada ya kusikia hawezi kutembea tena. Lilia naye ameruhusiwa kwenda nyumbani. Anapomwangalia mumewe anadhani anaona chozi likitoka kwenye jicho la kushoto ambalo halijafungwa bendeji.